Oh yes, karibu sana, karibu sana mdau, karibu sana mwanafamilia. Hii ni Mashwishwi TV, hii ni Sport Zone, sehemu pekee ambapo tunakutana kwa ajili ya kuweza kuzungumza masuala mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri na kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Basi nikwambie kitu kimoja tu kabla hatujaendelea na yote, basi hakikisha unabonyeza button ya subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazileta kwako. Yes, kupitia mchambuzi wa soka ambaye ni maarufu zaidi, amekuwa ni mkosoaji na amekuwa maarufu zaidi kwenye mitandao kutokana na kile ambacho anakuwa anakiandika. Leo tuko naye mzee wa Jambia live, ajaribu kutuambia kitu gani hapa kwenye waraka wake. Yes, kwenye posti yake ameposti picha ya Kibu Denis ambaye alitangazwa rasmi na msemaji wa klabu ya Simba kuwa ndiye mgeni rasmi wa dabi ya Kariakoo siku ya Jumapili tarehe 5 pale Benjamin Mkapa. Mzee wa Jambia ameanza kwa kusema nani mgeni rasmi. Anasema kesho inshallah kuanzia saa 1 nitaweka uchambuzi hapa wa dabi Kariakoo kupitia Grocery ya soka. Anasema Simba dhidi ya Yanga, Robertinho dhidi ya Miguel, Gamondi, Brazil versus Argentina. Anasema kitu gani ni nguvu ya Simba Sport na ni weakness pia. Lakini anaendelea kuandika, anasema kitu gani ni nguvu ya Yanga African mpaka sasa na ni weakness ipi pia. Lakini kama Yanga atashinda mechi ni wapi atakuwa amepatia zaidi? Kama Simba Sport atakuwa mshindi, wapi atakuwa amemshinda Yanga Africans? Anasema matokeo ambayo ni very likely kulingana na stats ya timu zote mbili na msimamo wa ligi. Kuna vitu vingi vya kutazama kwenye hii mechi kubwa zaidi ya Afrika. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you Baba. Amemaliza hivyo kama kawaida yake baada ya kuwa ameyazungumza hayo. Yes, kwenye comment section watu wanasema nini kwa hiki ambacho ameweza kukiandika mzee wa Jambia ambaye ni mchambuzi pia ambaye amejichukulia umaarufu zaidi siku za hivi karibuni kutokana na vitu ambavyo amekuwa akiandika kwenye kurasa wake wa mitandao ya kijamii, au sio bana? Yes, hiyo ni Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo, sehemu pekee ambapo tunazungumzia michezo na tunazikusanya habari zote za kimichezo na kuzileta kwako bila shida na bila wasiwasi wowote. Asante kwa kuwa na mimi, endelea kutufuatilia, endelea kutizama Mashwishwi TV, the brand of East Africa.